Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mke wake. Mwijaku ni mtu pekee ambaye huwa yuko proud sana na mke wake na kujisifia kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri sana kuliko wanawake wa mastaa wengine. Kwa mfano, huwa anampondea sana mwanamke wa Aristotle na kusema kwamba si mwanamke mzuri kulinganisha na mke wake. Lakini watu wakasema kwamba Mwijaku, kama unamsifia mkeo, msifie tu mke wako na sio kupondea wake za watu, inakuwa sio vizuri, unakosea sana. Sasa Mwijaku ameweza kuposti video moja hapo kwenye page yake ya Instagram ikimwonyesha yupo na mke wake anacheza, anaenjoy maisha. Japokuwa anasema kwamba analelewa na huyo mwanamke, lakini mwenyewe pia huwa anakubali na kusema kwamba yes, mimi nalelewa, kwani shingapi? Kwani kulelewa kuna tatizo? Mimi nalelewa kwa sababu mwanamke ananipenda, afu mwanamke ana kipato kuliko mimi, ndio maana nalelewa. Unajua zile kwamba anadai kwamba mke wake ameshamwahidi kumnunulia gari jingine. Kwa hiyo tunaona kabisa Mwijaku ni mtu ambaye anakubali na yeye anatunzwa na mke wake, japokuwa naye pia ana kazi, lakini onda mwanamke kipato chake ni kikubwa kulinganisha na yeye Mwijaku anachokipata. Mwijaku akaja kuposti video hiyo akiwa anacheza na yeye pamoja na mke wake, afu akaandika caption ndefu hapa. Tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone aliandika nini hapa DC Mwijaku kama Mwijaku. Kama hivyo kuangalia video, akaja akisema kwamba nawakumbusha tu jamani, tumfanye mkeo kama rafiki. Baada ya kusema mfanye mkeo kama rafiki, mfanye mkeo kama rafiki yako, usiwe serious sana na maisha, kidogo chenu kikubwa cha wenzenu. Be you, enjoy the life. Akamtagi pale Alishazim, afu akamtagi pale mtoto wake Malichui _TZ, afu akasema kwamba hashtag mode, hashtag our life, maisha yetu ni burudani tosha. Kwa anakuambia kwamba nawakumbusha tu jamani, mfanye mkeo kama rafiki, usiwe serious sana na maisha, kidogo chenu ni kikubwa cha wenzenu. Kwamba sometimes unaweza kuwa na kitu ukawa unahisi labda ni kidogo sana kwa upande wako, unahisi labda kwamba mbona mimi maisha nilionao sio mazuri, lakini kuna mtu ambaye anatamani kuwa na maisha kama hayo ya kwako, lakini hana hata hicho kidogo ambacho wewe unacho. Unajua zile, kwa ndo hapo Mwijaku akwambia kwamba usiwe serious sana na maisha, kidogo chenu ni kikubwa cha mwenzenu. Sema kwamba be you, enjoy life, Alishazim Malichui _TZ, mood our life. Wewe kaja kumwambia kwamba aki kwa wanaopenda vichekesho ni cheki mimi. Okay, sasa kwamba uzuri shemeji alishajua kabisa ameolewa na generator linalotumia maji, kwa hiyo huwa anajikaza tu, analijaza maji likianza kunguruma vibaya. Kwamba mwanamke wake Mwijaku alishajua kwamba ameolewa na mwanamume ambaye kidogo hayuko understand, hayuko vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe huwa anajikaza tu na kuamua kuishi, kutembea na biti, kutembea na kitu ambacho kipo kwa wakati huo. Unasema kwamba mimi hapo tu ndio unaponiuaga Mwijaku, ulivyo happy na familia yako, basi umeua sana. Unawafundisha vijana wengi sana, wana be inspired kupitia wewe. Mimi napenda sana unavyoishi wewe na mkeo. Kiukweli wanaokuchukia wana wivu, lakini mnaishi vizuri sana wewe na mkeo. Ya, nawe pia unaweza kufanya hivyo. Ndio maana hata Mwijaku anashauri kwamba fanya kuishi vizuri na mpenzi wako, muishi vizuri, mwache makasiriko. Maisha tu siku zote ni kosiasi na maisha. Maisha yenyewe yapo, tunaambiwa maisha yenyewe yapo. Sio leo, kesho, kesho kutwa watu wanaenda kutafuta maisha. Kwa hiyo maisha yenyewe yapo. Wasema kila mtu ana mtindo wake wa kuishi na mwenza wake. Kuna watu wanavyoishi unaweza ukasema mimi nikiishi hivi hata wiki haiishi, lakini wenzio watakaa miaka na maisha yataendelea kama kawaida. Nashangaga sana wale wanaofundisha mambo ya ndoa bado wanafundisha kizamani sana. Utasikia mmeo mheshimu, ukimwona mpokee begi, mpige mabusu, nenda naye bafuni, wakati ukweli nao kila mwanandoa ana mtindo wake wa kuendesha ndoa yake. Kwa hiyo hayo mambo ya kusema kwamba eti mpige mabusu akifika kutoka kazini yaishapitwa, ni ya zamani hayo jamani. Kila mtu sasa hivi anaishi kivyake.
Huyu unaonekana ukimshauri kwamba anaitwa Donda, anasema ukimshauri jinsi ya kuishi na mwanamke anakuambia hizo issue za kizamani sana, kwamba mume akitoka kazini mpokee. Of course siku hizi haya mambo siyaonagi kabisa, ni kwa wachache sana, kwamba mwanamke anatoka kazini, mwanaume anatoka kazini, mwanamke anaenda kumkimbilia, unampokea begi, unambusu, unamfanya nini, unafanya nini. Siku hizi ni wachache sana, lakini zamani of course nilikuwa nayaonaona sana. Wasema maigizo huwaga yana mwisho wake. Kuna siku watakuja kumjua Mwijaku halisi. Wewe Mwijaku jifanye unampenda mkeo, lakini tunaamini sisi tunaona kwa jicho la mbali wewe na mkeo hakuna upendo wote. Wasema nakubali mzee baba. Anasema unatufanya tuonekane sisi ambao tupo kwenye mahusiano hatuna maana kabisa. Unaenjoy vizuri na mkeo hadi raha jamani. Kwa na wewe pia unaweza ukafanya hivyo. Wanasema kwamba wananivutia sana brother, unanivutia sana brother. Yaani wewe na mkeo I say hadi raha sana. Wanasema hapo mwenye sauti ni mwanamke, usituzuge, hauna namna yoyote, unajifanya tu kila siku. Okay, wasema kozi una kazi ndio maana kozi hauna kazi ndio maana unambembeleza mkeo muda wote. Lakini mtangazaji huyu jamani hana kazi tena Mwijaku. Mwijaku ni mtangazaji wa Clouds, inafahamika hiyo. Kwa hiyo sidhani hoja yako kama itakuwa na nguvu sana eti Mwijaku kuenjoy na mke wake ni kwa sababu hana kazi. Hapana. Huyu anasema kwamba speaker kama speaker. Wanasema kwamba kuna wengine hawajui kabisa hilo Mwijaku, wafundishe. Wanaume wengi ni wazembe kuishi na wake zao vizuri. Kwa hiyo naomba wafundishe. Wanasema kwamba speaker kama speaker, wanasema kwamba kuna wengine hawajui kabisa hilo. Wanasema kwamba mkiambiwa mwende Ukraine msipoteane. Okay, wanasema kwamba umeolewa Mwijaku wewe na wala hujaoa. Mwanamke ndo anakumiliki wewe na kukulisha kila siku. Usijifanye umeolewa wakati tunajua kabisa. Usijifanye umeoa wakati umeolewa. Wasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Mwijaku brother. Wasema kwamba utahisi vyote ni wanawake, wanaume umelegea sana. Utahisi nyote ni wanawake, mwanaume umelegea sana wewe. Mwanaume hatuagi hivyo, kuwa mkakamavu bana mzee. Wanasema kwamba hapa anajiuliza mwanamke ni nani, maana wote wanafanana. Watu wanadharau jamani. Wanasema kwamba mambo ya kujifunza kucheza ukubwani ndio tatizo lake hilo. Unahisi wote hawajui, mbona wanatumia nguvu nyingi sana mzee, yaani hadi sio poa. Wanasema kwamba natafuta single mothers yeyote, sina vigezo, kikubwa apumue. Kwa sababu wa kwako amekuzidi hela, ndio maana unajipendekeza. Mwijaku tunakujua hauna pesa na una sauti mbele ya mwanamke, kaa kwa kutulia kabisa. Wanasema kwamba wananivutiaga sana isee mzee baba. One day na mimi nataka nije kuwa kama wewe. Mungu anijalie tu siku moja niwe kama wewe. Tutasema kwamba inshallah, muombe Mwenyezi Mungu unaweza kuwa zaidi ya Mwijaku, hata kama Mwijaku unaweza kuwa pia. Hizo jamani kwa ni baadhi ya comment za watu kwa Mwijaku baada ya kuwa ameposti hiyo video akiwa na mke wake akienjoy kabisa, na akamwambia kwamba jamani, sometime mfanye mpenzi wako kuwa rafiki yako na sio kuwa uadui adui tu, wewe ni mimi ni mme, kaa mbali na mimi, vitu kama vinakuwa sio ushikaji. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini.